Afisa habari wa Simba Haji Manara amezungumza sababu ya uwepo wa wanadada maarufu nchini Hamisa Mobetto na Wema Sepetu katika kamati ya kuhamasisha ushindi wa Taifa Stars dhidi ya Uganda hapo Jumapili. Kuelekea mtanange huo wa kufa na kupona wa kuwania kufuzu michuano ya AFCON kati ya Taifa Stars na Uganda utakaopigwa katika uwanja wa Taifa, Manara amejibu maneno ya watu wanaohoji kuhusu uwepo wa wanadada hao maarufu kwenye kamati ili hali hawana uelewa mzuri wa masuala ya soka nchini. Kupitia mtandao wa Instagram, Manara amesema wengine wanahoji hivi kwenye kamati ya timu ya taifa kina Wema Sepetu na Hamisa Mobetto wanafanya nini? Hebu tuweni serious kidogo jamani. Hawa wapo kwenye kamati ya hamasa ya timu ya taifa na wapo wengi wenye ushawishi na kamati hii ya hamasa ikiwa chini ya kamati ya ushindi ya timu ya taifa iliyopo chini ya RC Makonda ambapo mimi ni mjumbe. Guys, hivi hamuoni hiyo kazi wanayofanya hawa wasanii na watu maarufu katika kutangaza mechi hii ya Jumapili? Nani leo hii hajui kuwa Jumapili kuna mtanange wa kufa mtu taifa? Amemaliza Manara katika ujumbe wake. Kamati hiyo ya kuhamasisha Taifa Stars ilifanya mkutano wake na waandishi wa habari jana jijini Dar es Salaam ukiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Pamoja na mambo mengine, mkuu huyo wa mkoa alitangaza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwa ni mgeni rasmi katika mchezo huo. Taifa Stars inahitaji ushindi katika mchezo dhidi ya Uganda ili iweze kufuzu michuano ya mataifa Afrika AFCON yatakayofanyika mwezi Juni 2019 nchini Misri. Mara ya mwisho kwa Taifa Stars kushiriki michuano ya AFCON ni mwaka 1980, michuano ambayo ilifanyika nchini Nigeria.